Kama mnavyofahamu, serikali imeendelea na juhudi za kuhakikisha kwamba Watanzania walioko Sudan wanarejea nchini salama, na kama tulivyotoa taarifa yangu ya awali tulipokutana ni kwamba hii inatokana na machafuko au mapigano yaliyotokea Sudan kuanzia tarehe 15 mwezi wa 4 kati ya hivyo vikosi viwili, kikosi cha jeshi lakini pia na kikosi kinaitwa kikosi cha usaidizi wa haraka. Mmeendelea kufuatilia, tumeendelea kupashana habari kwamba serikali imeendelea kufuatilia kwanza yanayoendelea, lakini kujua ni jinsi gani tunaweza tukawarejesha Watanzania walioko huko. Kulitolewa siku 3 za kuweza kusimamisha mapigano ambazo zilianza tarehe 21 na kuishia tarehe 23 mwezi huu wa 4, na Tanzania imetumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba inawarejesha Watanzania walioko huko. Kutokana na juhudi hizi tumeweza, kwanza niwahakikishie kwamba Watanzania wote wako salama, ambao waliokuwa huko, ambao walikuja kutaka kusaidiwa na serikali. Kwa hiyo Watanzania wote wako salama mpaka hivi tunavyozungumza, na tumuombe Mwenyezi Mungu awaweke salama mpaka warejee hapa nchini kwao. Kwa hiyo tulianza kuwasafirisha tangu jana, ambako hivi ninavyoongea wamekwisha fika kwenye mpaka. Tumewasafirisha kupitia mpaka wa Ethiopia. Kwa hiyo wamefika mpakani, na baada ya hapo, kwa sababu zoezi ni gumu ndugu zangu, kwa sababu ni mapigano, tungeweza kutumia ndege na kuwaleta mara moja, lakini hilo halikuwezekana kwa sababu viwanja vya ndege ndipo penye mapigano makali. Kwa hiyo ilibidi kutafuta njia zingine, na njia tulizozitumia ni huo usafiri wa mabasi. Kwa hiyo wamekwisha fika mpakani kupitia Ethiopia. Wakitoka pale sasa watakwenda Addis Ababa, na pale tayari wataletwa Tanzania na ndege yetu, ndege ya Air Tanzania. Kwa hiyo ndege iko tayari ikiwasubiria pale. Baada ya pale watachukuliwa na kuletwa nchini kwetu mara moja. Kwa hiyo pamoja na kusema hayo, nimemshukuru Mwenyezi Mungu na naomba kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kulisimamia hili zoezi mpaka tufike mwisho. Lakini naomba kwa niaba ya Watanzania wote nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ujasiri mkubwa na kutusimamia bila kuchoka ili kuweza kukamilisha zoezi hili. Si zoezi rahisi hata kidogo. Nchi nyingi ziko pale, lakini mmeona ni nchi chache tu ambazo zimeweza kuchukua raia wao. Na nchi nafikiri ambayo itakuwa imechukua raia wengi kuliko wote ni Tanzania. Wengine wana watu wachache, watu 50, 20, lakini sisi tumeweza kuchukua raia wetu 200. Na hao wanajumuisha wafanyakazi wa ubalozi, lakini pia na wanafunzi walioko huko.